Samia hoye! Dr. Hussein Mwinyi hoye! Dr. Nchimbi hoye! Dr. Odo je? Na sisi je? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, Comrade Hodo, naomba nitambue uwepo wa katibu wetu wa chama, lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya ya Mbinga. Nitambue pia uwepo wa NEC ambaye tuko naye hapa, lakini nitambue uwepo wa viongozi wote wa kamati ya siasa ngazi ya mkoa ambao umeambatana nao katika ziara yako hii katika wilaya yetu ya Mbinga. Nitambue pia uwepo wa wajumbe wote wa kamati ya siasa ya wilaya zetu zote mbili, Nyasa na Mbinga, lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mbinga Comrade Ferris, lakini wenyeviti wa halmashauri zetu zote mbili ambao pia wako nawe hapa. Nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa kimila, machifu ambao tuko nao hapa, lakini makatibu tawala, wakurugenzi ambao tuko nao hapa. Nitambue pia uwepo wa viongozi wote wa chama ambao tuko nao hapa, lakini wananchi wetu wa Nyasa na Mbinga. Nitambue pia uwepo wa waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba na mimi nichukue fursa hii kwa moyo wangu wa dhati kabisa, wewe pamoja na viongozi ambao umeambatana nao katika msafara wako kwenye ziara hii ya mkutano maalum wa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuteuliwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 2025, lakini kadhalika Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na uteuzi wa Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uhai ambayo ametuwezesha kukutana kwa siku ya leo, na nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na naomba nikwambie, mimi ni kati ya watu ambao wanafaidika sana na aina ya uongozi ambao unao katika mkoa wetu wa Ruvuma. Ni mtu ambaye unasimamia masuala ya msingi kweli, unayependa kusimamia haki, na naomba niseme kwamba kama mmoja wa viongozi ambao wanahudumu katika mkoa wako ambao wewe ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunafaidika sana na uongozi wako. La pili, nilikuwa naomba na mimi nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kukupongeza sana kwa maelekezo yako ambayo yametuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Na mkutano huu wa leo ambao uko hapa Mheshimiwa Mwenyekiti ni kielelezo thabiti cha kazi kubwa na kazi nzuri ambayo inafanywa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuthibitishie sisi kwa wilaya ya Mbinga, baada ya maamuzi yale ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika tarehe 18 na 19 na kumteua kwa kauli moja kwa kura zote Mheshimiwa Rais kuwa mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao, baada ya Kuwasilishwa kwa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na wajumbe wa mkutano mkuu kuridhika na kazi kubwa ambayo imefanyika na serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatukushangaa sisi Mbinga, hatukushangaa kwa sababu sisi wilaya yetu ya Mbinga ni mashahidi wa kazi kubwa kwa maana ya fedha za miradi ya maendeleo ambayo tunaletewa katika kutekeleza miradi mbalimbali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukizungumzia kwenye sekta ya afya, ukizungumzia kwenye sekta ya elimu, ukizungumzia miradi ya barabara, ukizungumzia masuala ya kilimo, yote tunapata fedha ambayo inatusaidia katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Nikitoa tu mifano michache, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kusema kweli na wananchi hawa wa wilaya ya Mbinga ambao tunaishi nao hapa ni mashahidi juu ya maeneo mbalimbali ambapo kila ukipita kwenye maeneo yetu tofauti tofauti ambapo kunatekelezwa miradi ya shule, miradi ya afya, ujenzi wa barabara, maeneo mengi ardhi inalalamika kwa kutifuliwa kwa ajili ya kuwekeza miradi ya maendeleo. Baba Samia hoye! Nikitoa tu mifano michache, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano kwenye sekta ya maji, kuanzia Machi 2021 mpaka tunapofika Januari 2025 mwaka huu, jumla ya shilingi bilioni 16.9 zimeshatumika katika kupeleka huduma ya maji katika maeneo mbalimbali katika wilaya yetu. Na sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu fedha zimetengwa bilioni 4 kwa ajili ya kuendelea kuboresha huduma ya maji katikati ya mji wetu wa Mbinga katika baadhi ya kata ambazo bado si wa kutosheleza. Kwa hiyo hata lile lengo la kwamba 2025 tuwe tumefikia 85% ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya miji, sisi hilo litawezekana kwa sababu ya uwekezaji mkubwa ambao unafanyika katika sekta ya huduma ya maji. Lakini hata kwa upande wa afya, hapa tu Mbinga mji tunayo hospitali yetu ya wilaya ambayo sasa hivi inaboreshwa kwa kujengwa majengo mapya matatu mapya ambayo jumla yake ni shilingi milioni 900 zimewekezwa katika eneo hili kwa ajili ya kuboresha huduma za afya. Tunazo pia vituo vingine vya afya ambavyo vinajengwa Nyoni, kata zetu za Nyoni kuna kituo cha afya kipya kinajengwa pale na maeneo mengine. Kwenye sekta ya elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokuwa tunafika mwisho wa mwaka wa fedha wa 2023 2024, tumeletewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za sekondari tatu kwa Mbinga DC, lakini ambazo jumla yake ni zaidi ya shilingi bilioni 1.5 ili kuendelea kuwapa Watanzania hawa sisi tulio hapa Mbinga watoto wetu waweze kupata elimu. Na kwa Mbinga TC nako hivyo hivyo. Kwenye upande wa barabara kwa Mbinga zote TC na DC zimetengwa fedha shilingi bilioni 4.6 ambazo zitatumika kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali. Lakini ukiacha hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiacha hiyo, tunalo hapa Mbinga ziko fedha ambazo zimetengwa na tayari maandalizi yameshaanza kufanywa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa stendi mpya ya kisasa kabisa. Stendi mpya kabisa ya kisasa Lusaka, tutakuwa na stendi ya kisasa, maboresho ya soko letu kuu la Mbinga, na tayari maandalizi yameshaanza. Watu wako site kuhakikisha kwamba huduma nzuri kwa wanambinga zinaendelea kupatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mkutano ni wa kwako. Huu mkutano ni wa kwako na miradi Tekelezwa ni mingi. Nikiendelea kusema hapa nitaugeuza mkutano kwao kwako, kwa sababu kwa kweli miradi ni mingi na wanambinga hawa walioko mbele yako ni mashahidi wa haya ninayosema. Itoshe tu kusema kwamba sisi wananchi wa Mbinga kwa niaba yao tunaomba sana kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Na huwa napenda kutoa mfano mmoja na naomba niuseme na hapa mbele yako. Ukiangalia kuku akiwa na vifaranga vyake na mwewe anataka kumchukua kifaranga mmojawapo ambao mara nyingi huwa wanaongozana na mama yao. Sijawahi hata siku moja katika maisha yangu mpaka nimefikia umri huu na nywele zimeshaanza kuota mvi, sijawahi kumwona jogoo anashiriki katika kumzuia mwewe kuchukua kifaranga. Mara zote anayehangaika, na hata ukiangalia wanyama wengine maeneo mengine, anayehangaika na kulinda vifaranga ni mama. Majogoo yenyewe nakuta yako huko yanagombana, hata sijui anafanya nini. Sasa sisi Mbinga tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa rehema ambayo ametupa ya kuwa na rais mwanamke ambaye anayo tunu ya ziada katika kuhakikisha kwamba anailea Tanzania. Na sisi Mbinga tunayo mifano halisi kama ambavyo nimesema hiyo michache, na tunashukuru sana mkutano mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi kwa kumrudishia hii lulu ili tuendelee kufaidika na matunda yake kama tunavyoendelea kuyaona. Baada ya kusema hayo, naomba nishukuru kwa nafasi na naomba nikuhakikishie kwamba Mbinga sisi tuko salama, tunaendelea vizuri na wananchi wetu kama ambavyo unajua wanachapa kazi, mvua ni nzuri zinanyesha na tunaendelea kuchapa kazi ili kuendelea kuzalisha na kuwa na uchumi mzuri katika wilaya yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.